Sasa nyie Waislamu, waaiddu lahum, waandalieni hawa, mastata'tum, kwa mujibu wa uwezo wenu mtakachokiweza. Waaiddu lahum, waandalieni hawa makafiri hawa, mastata'tum, mtakachokiweza kukiandaa, min quwwati, katika nguvu za kijeshi, min ribati lkhaili, kutokana na jeshi la ribati lkhaili, la jeshi la ngamia, farasi, khaili sio ngamia eh? Min ribati lkhaili, kutokana na jeshi la farasi, turhibuna bihi, kuwatia kiwewe kwa jeshi hilo na nguvu hizo, aduu wallahi, maadui wa Allah, wa aduwakum, na maadui zenu, wa akharina, na pia kuwatia kiwewe wengine, min dunihim, kinyume cha hao ambao nyinyi la taalamunahum, hamuwajui, Allahu yaalamuhum, Allah ndio anawajua. Lakini katika huko kuandaa nguvu za kijeshi lazima mutoe mali zenu. Wama tunfiku, na msifanye bahili chochote mtakachokitoa, min shay'in, katika lolote lile, fi sabilillah, katika njia ya Allah, kuandaa hizo nguvu za kijeshi, basi yuwaffa ilaikum, atakukamilisha, atakulipeni Allah, wa antum la tudhlamuna, na hamtadhulumiwa. Waaidu lahum, waandalieni makafiri, mastata'tum, mtakachokiweza, min quwwa, miongoni mwa nguvu za kijeshi, andaeni, waandalieni nguvu za kijeshi mnazoziweza, min ribati lkhaili, katika jeshi la farasi. Sasa hivi hakuna la farasi tena eh? Kwa ufupi aya inatuhimiza Waislamu wafanye i'dad, maandalizi, maandalizi yatakayosababisha kupatikana nguvu za kijeshi. Nguvu za kijeshi ziko katika aina tatu. Nguvu za kijeshi ziko katika aina hizo tatu. Allah anasema waidu lahum, waandalieni hawa, min quwwa, nguvu. Kwanza jeshi liwe na nguvu. Nguvu yapatikana vipi? Nguvu yapatikana katika hali ya jeshi lenyewe kuwa makini, kwa maana waandaliwe askari wenyewe kama wenyewe, kwanza waandaliwe wawe na nguvu. Na nguvu za kijeshi zimegawika aina hizo mbili, nguvu kwa maana ya kiwiliwili, lakini nguvu kwa maana ya elimu. Waislamu waandae. Tunafahamiana? Mbona mnaogopa? Maana kuna aya siku hizi ukizisoma kutokana na ulimwengu ile unabidi tuziruke eh? Maana ukizisoma utaonekana watu waogopa, wanajua vipi sasa? Wanaogopa tukuja kuitwa magaidi, si ndio? Sasa haturuki, tunakwenda hivyo hivyo. Allah anasema waandalieni makafiri mastata'tum, chochote ambacho mnakiweza nyinyi, min quwwa, kutokana na nguvu. Hii nguvu ni nguvu ya kijeshi, nguvu ambayo mbele nasema turhibuna, itakuja kuwatia kiwewe, itawatisha. Yaani kafiri akitaka kuja aseme pale hatari pale, kutakuwa na heshima. Kwa hiyo nguvu inapatikana katika hali mbili. Nguvu kwa maana ya hao askari wenyewe, kwanza wawe kiphysical, kimiili yao wako vizuri, kwa maana wataandaliwa kivipi? Kimazoezi, njia ya kwanza. Lakini njia ya pili tu, si nguvu tu za kiwiliwili basi, lakini pia kielimu, yani watu wawe na elimu. Elimu gani? Elimu ya aina mbili, elimu ya kupigana, lakini elimu pia ya kuandaa hivyo vifaa vya kupigania. Sijui kama nafahamika. Manake wawe na elimu huku kwenye kiphysical wako vizuri, wameandaliwa vizuri, nguvu wanazo, lakini pia wawe na nguvu ya kielimu. Elimu kwa maana mbili, elimu wawe wajua kupigana, Wana mafunzo mazuri ya kupigana, lakini pia elimu ya kuweza kutengeneza hivyo vifaa pia vya kupigana. Isiwe wajifanya wana nguvu lakini silaha mpaka wakaazime, wakaombe, wakauziwe. Dunia ikiona bwana hawa watatusumbua, basi wanaweka vikwazo tu, msimuuzie huyo, si ndio? Nguvu yako iko wapi? Na huzalishi wewe. Si unaona uko duniani huko, kwa mfano ukimtizama yule jamaa Putin kule, si ndio? Au yule kiduku kule, watu wanazunguruka tu, wanang'onga ng'onga tu, kila siku wanasema tutaingia, tutaingia, lakini hawaingii. Kwa sababu wanajua yule jamaa naye ana nini? Kuwa anazo nguvu za kijeshi, pengine kama za kwao au pengine zaidi ya kwao. Sasa wanajua hapa tukiingia hapa, hey, tunaweza tukampiga, lakini na sisi kwetu itakula kwetu. Lakini kama ingalikuwa hana nguvu, nchi kama mfano zile nchi zilizopita, kwani waliambiwa siku nyingi sana? Si siku chache tu bwana, we fanyeni hivi, amfanye siku mitatu watu wameingia, tutakupigeni, wameingia, wamepiga kweli. Tizama Irani, kila siku wanang'onga tu, si ndio? Sijui wewe tunakuwekea vikwazo, weka vikwazo, na juzi karusha nini sijui satellite hiyo inawatia kiwewe vile vile. Karusha satellite ambao wao wazungu wenyewe huko hawanayo satellite, kairusha juzi. Kupitia nini ili tena katumia sio anasema roketi la Mrusi kulirushia huko juu. Kwa sababu wanajua yule jamaa naye anakuwa ana nguvu hizo za kijeshi. Watabakia kukwambia usimuuzie chakula, usimuuzie nini, wanang'onga tu. Lakini kama hamna hizo nguvu, shekhe, ni kuondoshwa dakika mbili nyinyi. Kwa hiyo Allah anawataka Waislamu wawe hivyo. Lakini la kusikitisha, hii amri haikuchukuliwa na Waislamu, imechukuliwa na makafiri, watumia wao ndio wameandaa nguvu za kijeshi. Min quwwa wa min ribati alkhayli, na jeshi la farasi. Sasa hivi hakuna farasi, jeshi la vifaru, ndege ndio khaili hizo kwa leo. Kwa enzi zile ilikuwa vipando vya kuendea huko kupigania ni farasi. Kwa hiyo min ribati alkhayli. Sasa sio ribati alkhayli tena, min ribati dababa wa min ribati tayara alqumbula. Kwa hiyo muandae nguvu za jeshi la ndege, jeshi kwa maana la angani, sijui la ardhini, sijui kuwe na kama kuna nyuklia na nyie muwe nazo. Si ndio zinazotia kiwewe watu leo hizo? Kwani kuna silaha leo inatoa kiwewe inayotia kiwewe kafiri kuliko hiyo? Hakuna. Ukiwa una hiyo ndio unaogopewa. Irani ingalikuwa hana hizo angalikushavamiwa. Lakini kwa sababu anazo na anatengeneza, basi inabakia kungongwa ngongwa tu, si ndio? Mrusi anazo, wanajua tukiingia tena, inasemekana yeye ndio anazo nyingi kumpita Marekani, labda wachanganye nchi zile za NATO yote ndio watampita yeye, lakini kwa nchi moja moja dunia nzima yeye ndio ana nyuklia nyingi. Na anakwambia hivyo kwamba bwana, ukinileteza kuleta, kwambia mimi nafumua hichi kitu tena, sijui atisha tu au vipi. Kuna briefcase atembea nayo yule bwana, inasemekana kwenye ile briefcase ile utembea nayo anapokwenda ndio batani za hizo nyuklia ziko mle. Kama yule kiduku, yeye kiduku anakwambia batani yake iko kwenye meza yake, maana hana haja atoe amri jeshini, jamani pigeni, kwenye meza yake akifanya hivi, na zishategwa zishaelekezwa kabisa huko, wanapowashazielekeza wenyewe wapi kule wanakojua huko ndo kukorofi. Kwa hiyo ni kubonyeza ngoma inasafiri inakwenda huko. Sasa hii tumeambiwa tufanye sio Waislamu Wamefanya makafiri. Baada ya kwamba tuwe sisi tuwatie viwewe wao, wamefanya wao watutia viwewe sisi. Imegeuka hii aya sasa. Baada turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, sasa imekuwa turhibuna bihi awliya Allahi wa awliyaikum, si ndio? Imekuwa sasa watengenezao wanazitumia kuwatia viwewe mawali wa Allah na vipenzi vya Allah.
Basi imekuwa sasa ukipewa kamandi tu uskimya, yani mpaka saa nyingine inakuwa mapumbavu, yani tunakuwa wajinga kweli kweli. Dunia yote imeingia njaa kwa mpumbavu mmoja tu wa dunia. Mpumbavu gani huyo? Nyie hata mkimuogopa, mimi simuogope. Marekani mpumbavu tu. Yeye anahimiza watu usinunue kwa huyo, usinunue. Shekhe, mimi nina njaa, nahitaji chakula, na huyu anacho, ataka wanaambia usinunue. Aka na sisi tukubali, eh? Tunakuwa wajinga kumpita yeye. Huku tuhangaika tupata shida. Kwa kuwa bwana mkubwa vipi? Anadhalilika. Kwa sababu alikuwa anajionyesha kwamba ndio bwana wa dunia, kumbe si bwana wa dunia. Yeye njaa taabani huko Ulaya kuna njaa, si kwetu tu. Uingereza kule wameandamana, yule nani waziri mkuu mpaka ilibidi afanyeje? Atakiwa ajiuzulu na kajiuzulu, kwa sababu wenzetu hawawezi kuvumilia njaa, sisi tushazizoea kwetu. Wakipata siku moja tu chai haikupanda, hakunywa chai tu, mtu sema bana kiongozi hafai, ondoka. Kule wapi sijui wapi kule, ile nchi nyingine ile wapi ile imeisahau mie. Nako vile vile wameandamana mpaka Ikulu, wamekwenda kuogelea mpaka masempuli ya Ikulu kule, sijui wiki nzima wako Ikulu waogelea. Wamefika mpaka kule, wamtaka kiongozi wao na afanyeje? Ajiuzulu, njaa imeingia, si ndio? Sababu nini? Eti msinunue kitu fulani kwa fulani, si ndio? Na nyewe mwakubali, haizuru mufe, si mwacheni mwenyewe tusinunue, si twanunua. Kwa hiyo imegeuka kwetu hii, imekuwa kwa sababu twafanya hivyo twaogopa, hali ya kuwa twataka tununue. Akisema tukinunua kwa huyu bwana Marekani atakuja kutupiga, na jamaa ana zile kuwa na anazo kweli. Basi imekuwa sisi mti wa shemere kama vile mbuzi twabururwa tu. Kwani twabururwa? Kwa sababu hatuna kuwati. Waliokuwa na kuwa hawaburuzwi, ndio kama wawasikia. Mchina kule sijuzi kaifukuza meli, si ndio? Kaifukuza kama vile unamfukuza mbwa vile, unamfukuza mbwa toka toka, na ndio alifukuzwa. Sijui atakaingia Taiwan kule, sijui kaleta meli yake Marekani, si ndio? Anapeleka meli yake ya kijeshi sijui ile. Mchina kaifukuza kama vile afukuza mbwa. Ungekwenda ifukuza wewe ungekiona cha mtema kuni. Ukiwa na nguvu, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah sema wa a'iddu lahum. Lakini kuandaa huku kama nilivyosema ni kinaandaliwa katika hali tatu. Maandalizi ni hali tatu. Hali ya kwanza nimesema kuandaliwa Waislamu au kuandaa hizo nguvu za kijeshi ni kuandaa miili ya wale wanajeshi kiphysical, yani wawe wako vizuri, si vipresha kama vya kwangu. Manake mazoezi. Na ndio maana Mtume sallama akasema katika kufasiri aya aliwaambia Waislamu, ala innal quwwata rami, ala innal quwwata rami, tambueni kuwa ile hapa ni urami, ni nguvu ya urembeaji, nguvu ya urembeaji. Kwa hiyo Mtume salama alikuwa anafanya mazoezi maalum kuwezesha Waislamu kuwa na nguvu ya urembeaji. Urembeaji wa nini? Kama ni panga, kama ni mkuki. Sasa hakuna kurembea panga, nguvu ya kurembea mzinga ufike mbali zaidi. Ndio unatishia. Si unamuona yule jamaa yule kiduku yule, kila siku jamaa piga kelele mpaka wanaumia vichwa vyao. We usifanye hivi. Sasa mimi najaribu tu, kwenda kujaribu, una tatizo, najaribu silaha tena, anajaribia pale pale, inakuwa pale karibu na Washington tu. Alafu anamwambia, akamwambia bwana sikiliza, hii nimeifupisha, nikiamua hiyo inatua hapo nyumbani kwako, kwa maana nina kitu cha kutoa huku mpaka kwako. Sasa kama unakwenda ukionea wengine, ukisafiri unakwenda unahama mabara, unakwenda nyingine, ili wewe kwako hakupatikani, mimi nina uwezo wa kuja kukupelekea huko kwako mpaka nyumbani, chumbani unakolala, na kutilia kitu, na batani iko kwenye meza yangu.
Wanabakia tu. Si unaona kipindi kile mpaka tulifikiri watapigana sasa na Trump kipindi kile, si ndio? Alipigana. We. Kwa sababu anajua kidume mwenziwe. Tena walaye hana ile habari ya kufikiria kwamba sijui maana yake itakuwaje. Itakavyokuwa na iwe. Hata umoja mmoja jamani, wewe huyu anakiuka haki za binadamu, ambia mimi najaribu, anaendelea kujaribu yeye. Yaani wakikaa vikao sijui msifanye hivi jamaa kusema, yeye anajaribu. Quwwat ar-rami, nguvu za nini? Kurembea. Kwa sababu anajua kwamba kweli, na yeye si mpumbavu, yule anajua mara kwamba huyu anavyo vitu vya kurembea kweli. Akivirembea ana vitu vya kusafiri kutoka bara jingine mpaka bara jingine. Kama siye shekhe huku, aya, Allah atusitiri tu. Jana sijui jana nasikia, sijui kama ni kweli, nimesikia mtu sijui kama ni kweli au si kweli, wenzetu wa Nairobi wana uchaguzi hapa. Sijui leo wana wiki ngapi hawajatangaza rais bado. Bwana mkubwa siku anataka kujipendekeza, nasikia katoa masaa 12 sijui 24 awe keshatangazwa rais. Joe Biden huko Marekani anakuja kutoa kamandi wapi? Kenya. Masaa anatoa sijui masaa 12 sijui 24, lazima awe keshatangazwa rais, kwa sababu keshaona kwamba anaweza kufanya atakavyo katika dunia. Kwenye nchi kama hizo ambazo maskini ya Mungu hazina hizo nguvu tena, na mtu akishaambiwa kila mmoja roho riski yake. Waaidu lahum, waandalieni hao, mastata'tum, mtakachokiweza, min quwwa, miongoni mwa nguvu. Nguvu hizi ni za kijeshi jamani. Wa min ribatil khairi, kwanza muwe na nguvu nyinyi wenyewe. Nguvu nimesema kurembea, nguvu kwa maana mna akili, mna elimu ya kupigana, elimu ya kutengeneza vitu. Lakini wa min ribatil khairi, muwe na jeshi la vipando pia, farasi kwa enzi zile. Kwa hiyo kwa sasa ina maana ribatil khaili, watu wawe na ndege, wawe na sijui vifaru, wawe sijui na madude gani yale yanayohitajika. Kwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa silaha kubwa kwa hizi ile, ilikuwa kuna kitu kinaitwa manjaniq. Hiyo ndio silaha ya maangamizi kwa kipindi kile. Waislamu walikuwa wanayo manjaniq. Hiyo shehe, hiyo silaha yake waijua nini? Risasi yake ni jiwe. Lakini si jiwe leo unalookota kumpiga mtu, jiwe laweza bebwa na watu sita likaekwa hapo. Hiyo shekhe ikamanye mjia kwenye ngome, basi ikivigwa hiyo kitu ngome hiyo inabomoka yote. Nakumbuka kuna vita gani ile, sijui wale makafiri wakajitia kwenye ngome, Mtume akaambia askari, haya toa manjanik. Ilipotiwa tu ikaanza kukokiwa, wenyewe walitoa wakarudi, jamani basi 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 basi. Kwa sababu kitu kikisukumwa hicho, we hakuna ngome hiyo, ngome itabomoka hata kama umejenga kwa concrete gani. Kama ile Fatuma hapa kwetu kulikuwa na kitu kinaitwa Fatuma Tanzania, sio kwetu Unguja, huko mbele kwetu Fatuma. Wengine hawamjui Fatuma. We usiku mfunga mlango wako Fatuma, ukiambiwa fungua hujafungua, atua kwenye kiroba, anatikiswa mara ya kwanza hivi, we mara ya tatu akiachiwa kwenye mlango ta utaachia tu hata kama mkomeo komeo gani. Sasa kulikuwa na manjanik, Waislamu walikuwa wamejiandaa, na Waislamu kwa zama zile kwa wako vizuri sana, na ndiyo maana zile daula kubwa kubwa zote Waislamu walizishinda kwa sababu waliifanyia kazi hii aya. Kwa hiyo Waislamu watakuwa na nguvu kwanza kwa kuwa na nini? Tumesema kuwa ribat alkhaili, kuwa na nguvu wenye wao, nguvu ya viwiliwili, nguvu ya kielimu, lakini pia wawe na jeshi la vipando, ribat alkhaili. Kwa zama zile jeshi la farasi, farasi ndio mnyama aliokuwa anapigana vibaya sana. Kwa sasa farasi ni ndege na vifaru na yale magari, sio mwanaita gari, sio madiraya, mimi sijui kuyaita. Mimi sio hiyo asiyajui, sio madiraya, sio madude gani, nikikosea mtanisamehe. She ukitizama kwenye clip ukifungua, mimi huwa nafungua fungua zile clip.
Ukitizama kuna kuta mgari shekhe wafika toka hapa mpaka huko, umbeba dude huko, utasema hii umbeba jambo gani hili? Kumbe wanyanyuka shekhe. Kuna wenyewe wanakunjua tu kitu kinanyanyuka, si ndio? Ndio ribatul khaili kwa leo hiyo. Wawe nazo hizo watu. Tupo jamani? La tatu ni nini? Simshanifahamu? Hizo haziji, hizo zote hizo haziji eh? Kama ndio maana akasema Allah wama tunfiku, kwa mbele akasema katika kuandaa hilo lazima mutoe, na katika kutoa mnapotaka kwenda mbele katika mambo yenu ya kiharakati lazima mutoe, msifanye ubakhili kwenye kutoa, kuendesha hilo, kulifanya jeshi liwe na nguvu, watu wapate elimu, wanahitaji kusomeshwa. Kusomeshwa leo kama huna hela utamsomesha nani? Kule Ukraini wamepewa silaha kwa mfano, lakini zile silaha walipewa muda mkubwa sana wakakuzitumia, hawajazitumia kwa sababu hawajui hata zinatumiwa vipi. Ikawa bwana mkubwa Urusi enda akizipiga akizichukua yeye zile silaha, wapeleka wachukua yeye. Walikuwa hawajui kuzitumia, wanake elimu hawana, mpaka wamechukuliwa watu wanafundishwa huko. Sasa ndio washafundishwa, wanaofundishwa ndio watumia sasa. Kuonyesha kwamba nini? Elimu inahitajika. Si nguvu tu kwamba una nguvu wajua kupiga push up, waweza push up 200 kwa siku waweza kuzipiga. Uwe na elimu. Lakini haya yote hayaji kama hakuna nini? Mali shekhe. Hiyo elimu haiji kama hauna mali. Hiyo ribatil khaili haipatikani kama haijatolewa mali. Mali ina maana inatoka wapi? Watu watoe. Ndio maana anasema wama tunfiku min khairin fi sabilillah yuwaffa ilaykum, chochote mtakachokitoa katika kuandaa hayo fi sabilillah, basi yuwaffa ilaikum, Allah atakulipeni. Usione unapoteza, upotezi. Waidu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni makafiri mnachokiweza katika nguvu za kijeshi. Wa min ribatil khayli, na miongoni mwa majeshi ya farasi. Lengo nini? Kuandaa hayo yote. Turhibuna bihi, kuwatia kiwewe, yani kuwapa vitisho kwa jeshi, kwa nguvu hizo. Adu wallahi, maadui wa Allah, wa adu wa kuna maadui zenu. Wa akharina, hapa inakusudiwa adu wallahi, wanakusudiwa Mayahudi eh? Tupo pamoja jamani? Lakini wa akharina, na wengine au kina Makureishi huko kwa kipindi kile, min dunihim, kinyume cha hao mnaowajua nyinyi, ambao la taalamunahum, nyinyi hamuwajui hao, Allahu yaalamuhum, Allah ndio anawajua. Lakini lazima mtoe. Wama tunfiku min shay'in, na chochote mtakachokitoa katika kivitu, basi fi sabilillahi, mukatoa kwa ajili ya kuendesha harakati za Allah, kwa ajili ya kuandaa hizo nguvu, basi yuwaffa ilaikum, atakulipeni Allah juu yenu, kwenu nyinyi hicho hicho. Wa antum la tudhlamuna, na nyinyi hamtadhulumiwa katika ulipwaji huo. Waiddu ayuha almu'minuna, waandalieni enyi waumini, ma qadartum ala idadihi, mtakachokiweza kukiandaa, minal adadi, muandae kwanza, muandae kupitia idadi, muwe na idadi kubwa, jeshi kubwa. Wal udda, na vifaa muwe navyo, karami, kama urembeaji, muwe na nguvu za kurembea. Waiddu lahum, na muandalie vile vile, ma habastum, vile mtakavyoweza kuwa navo, minal khaili, katika ngamia, nini farasi, na farasi wangapi?